Wanasema tembea uone. AYO TV na MillardAyo.com zimetembea na kukutana na mzee anaitwa Mtali Kidonga. Ni kwenye kijiji cha Lukumbulu kwenye mkoa wa Njombe. Huyu mzee amekuwa akifanya biashara kitofauti. Tumezoea kuona pale ambapo unakwenda dukani au unakwenda sehemu kununua bidhaa, utakutana na muuzaji, utampa pesa, atakurudishia change, utachukua bidhaa yako. Lakini mzee huyu yeye anauza asali na bidhaa nyingine kwenye genge lake. Lakini kwenye hilo genge, cha kushangaza ni kwamba hakuna muuzaji hata mmoja. Wewe mnunuzi ukienda pale utaona bidhaa zimeandikiwa bei, kila bidhaa imeandikiwa bei yake, na pembeni kuna birika ambalo hilo birika ndani yake unatakiwa uweke pesa. Sasa kama umeweka pesa nyingi zaidi kulingana au tofauti na ile bidhaa inavyouzwa, utachukua chenchi pale ndani mwenyewe, utachukua chenchi, utajipa chenchi yako mwenyewe, utaondoka. Sasa ole wako uchukue bidhaa ama uchukue chenchi kubwa zaidi. Kitakachokutokea usimlaumu yeyote. Tembea uone. AYO TV na MillardAyo.com zinakukutanisha na mzee Mtali.
Mimi kwanza nilikuwa ni raia tu naishi kijijini, lakini baadaye nilikwenda mjini huko Njombe nikawa nafanya kazi. Wakati wa vita nilikuwepo katika mstari wa nyuma, nikapata accident, nikaanguka, nikaumia vibaya sana viungo, tunaona natembea shoti. Sasa nilivyokuwa nimerudi nyumbani nikawa sina msaada wowote, wala serikali haikuweza kunisaidia kitu chochote kile, wala kusema ameumia kwenye vita tuweze kumsaidia msaada wote, hamna. Kwa hiyo mimi nikaamua kurudi nyumbani kijijini. Lakini nikafikiria baadaye, sasa nitakaje kijijini bila kufanya kazi pamoja ni mlemavu. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi kwa mateso. Huku ni mlemavu lakini huku nachapa jembe. Lakini baadaye nilipoanzisha hii biashara hii, nikaona sasa mimi ni mlemavu. Kila siku nikipakua asali nitakuwa naenda mjini, mbona itakuwa ni shida? Kwani siamue kuuza hapa hapa? Ndio nikaanzisha hapa kuuza taratibu. Lakini nikafikiria wadokozi wakana nidokolea hapa. Kija wamechukua asali, kwa sababu huwezi kukaa muda wote kukaa hapa, haiwezekani. Lazima uondoke uende shambani. Ukirudi umepanga unakuja kuona asali wamefanya wameiba. Basi kwa vile wakati na baba yangu anafariki kuna kitu fulani aliniambia, basi nikakitumia hicho kitu na mimi. Ndio maana naona birika hiyo. Hiyo birika sio ya leo, ya miaka mingi. Birika hiyo mimi nimeikutia hiyo birika. Kwa hiyo kuna mambo aliyozungumza na mimi ndio nayatumia hayo hayo. Kwa hiyo ndio nikaona sasa kama nitayatumia hayo mambo bila kuweka utaratibu, mimi nitakuwa ni muonezi. Aide nitumie utaratibu, atakayefanya kukiuka miko yangu ndio yeye au yeye ni mchokozi. Kwa hiyo ndio nikaamua kuandika kibao hicho ambapo nimetaja aangalie bei, akishaangalia bei achukue kitu, akishakichukua kitu fedha aweke hapa kwenye birika hiyo. Ndio maana unaona bidhaa zote hapa nimeandika, unaona hii shilingi 4,000, hii hapa 7,000, hii hapa 12,000, ile pale 50,000 asali. Zote zina bei yake. Nanasi hizi shilingi 1,000. Panakuwa pana maembe hapa yanauzwa 1,000. Panakuwa pana ndizi zinauzwa 1,000. Kwa hiyo tunapoweka kitu tunaweka na bei yake. Kwa hiyo akifika mtu hapa lazima atasoma kibao hicho, atachukua asali, ataweka fedha. Ataangalia mnibili kama kuna hela huko nibirika change, basi atachukua hela yangu, hela yake atachukua. Na si ukweli kwamba anaweza akachukua pale akaondoka hiyo hela, hawezi. Hawezi kwa sababu zipi? Mimi siwezi kuelewa baba alifanya fanyaje kabla aliyonipa ile na mimi niitumie, sielewi ina mambo gani. Hata kama naelewa siwezi kuambia wewe, ila ya kwangu mimi moyoni. Akishachukua change hapa kizidisha, labda atafika Iringa au Njombe mimi kabla sijarudi hapa. Lakini nikisharudi nikishagundua pameiba, kama nitazungumza kwa masikitiko, kwa sababu mimi ni mlemavu, Mungu atanisaidia na yeye lazima atapata matatizo. Wala hamna uchawi wowote hapa. Ila hizi tunasema nini? Mnahitaji yenyewe wasomi.
Imani.
Imani, imani. Sasa kile kitu alichoniambia baba na mimi na imani hiyo. Na kweli huwezi kuambia, hata kama ningekuwa mimi sipo hapo ukafika ukachukua asali, ukaenda zake. Ukaenda zako. Unaweza ukafika kule mlimani ukaanza kurudi. Utaona kama umekosea njia sio yenyewe. Utarudi tu huko. Ndio hicho tu. Hamna swala lingine.
Je, katika kipindi hicho kuna vijana wote ambao walijaribu kuja kudokoa hapa?
Mara kadhaa. Mara kadhaa. Hata dereva mimi uwanjani hapa alikuwa hawezi kugonga kuku. Akigonga kuku lazima asimame. Asiposimama ni matatizo, kwa sababu wewe umegonga. Unajua binadamu anapoishi kila mmoja anategemea mradi wake. Hata kama anafuga simbilisi, hata anafuga njiwa, hata anafuga kuku, anategemea hicho kitu kitamsaidia. Sasa wewe unapogonga halafu usimami kukiri kwa mwenzio kama nimekuharibia mali yako, basi wewe ni adui. Na kama adui ni sawa sawa na mwizi. Ni kama mwizi faini yake ni kwenda jela.
Umeelewa? Sasa mimi sintampelekeje mtu jela, siwezi. Yaani mtu aibe nianze kupata gharama ya kumpeleka mtu polisi, siwezi. Kwa hiyo polisi yangu mimi ya masikitiko tu inanisaidia mpaka mtu anapata matatizo.
Na kwa mfano mtu ambaye amechukua akapata ile tatizo, huwa wanakufuata wewe ama wanafanyaje?
Mara nyingi wengi wanachukua kishaona kule nani kwa wanarudi hapa.
Moja kwamba msamaha.
Kwa anarudi.
Na kwa kuna wengine wanaweza kusema wanatamani na wao biashara zao waweke kitu kama hichi kwa kuepuka wadokozi. Sasa baadhi ya mikoa ambayo imechangamka kibiashara pia kuna wadokozi wengi sana. Je, hizi dawa mtu akitaka apewe unampa ama ni ya kwako?
Hii dawa itakuwa mtu mwenye huruma. Mimi na huruma sana. Sasa nikikupa wewe huna huruma itazuru watu. Kwa hiyo mimi na huruma, kama nikifika hapa asali nani kipo, ndasema tu huyu mtu kama amechukua kwa bahati mbaya basi. Lakini kama amenuia basi apate hata adhabu ndogo. Basi hela ile inaweza kumpotea, kama asali alipoweka atakuja kuona haipo, au sio ataona pengine yeye mwenyewe atakuwa halali usingizi, atarudi ataniletea hela yangu.
Kwa hiyo hii dawa huwezi kumpa mtu mwingine yeyote zaidi yako wewe.
Atakuwa na shilingi ngapi? Hana hela. Najua hawana hela. Kitu kizuri chote tunajua kina gharama zake. Umeelewa? Kitu kizuri hata ukitaka nyumba ya gorofa lazima uwe na hela nyingi. Kama huna hela nyingi huwezi kununua gorofa. Hata gari una hela nyingi. Kama huna hela utabaki unasema watu wana hela, wana hela, wana gari, wana gari, wewe utaishia hilo hilo, lakini hela ya kununua gari huna. Ndio sawa, hii kuna hela, ina hela nyingi. La hela nyingi namna gani? Mpaka mimi niote labda ndoto kwamba umpe huyo mtu, lakini nisipoota ndoto ya kumpa huyo mtu siwezi. Maana hii ni ulisi.
Je, labda ushawahi kumpa mtu yeyote huko nyuma, miaka ya nyuma,
Kama wawili watatu hivi.
na zinafanya vizuri kwao kama kwako inavyofanya?
Siwezi nikasema mengi kwa sababu siwezi nikasema siri. Hii ni siri yangu mimi kwamba inafaa inamfaa, na kwamba kama imfaa leo nafikiri ningeelewa, na kama yeye haimfaa ingekuja kuniambia kwamba haifai, lakini inafaa na ananipa zawadi kila siku, ananipa zawadi hapa kwa sababu nimenisaidia, naona mambo fresh.
Sasa kwa haraka haraka mtu huko anataka afanye yeye aweke aje na shilingi ngapi labda, au ni shilingi ngapi kianzio, labda kama labda milioni 10 kama ni 30.
Mimi nimesema hawana hela, basi nimekutajia hilo tu basi kwamba hawana hela. Kwa sababu kitu ni kama cha upumbavu, lakini mtu akikwambia nipe milioni 10, milioni 20 hapa au milioni hata moja, mtu ataona kama ni mchezo. Umeelewa?
Usisahau kubonyeza subscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo ili habari zote kama hizi zikiwa zinapanda unapata na notification kwenye kiganja chako, kwenye simu yako ya mkononi. Bonyeza subscribe kwenye channel ya YouTube na pembeni yake pale kuna kengele, ile alama ya kengele ibonyeze ili uwe unapata notification. Usisahau pia kujiunga na mimi kwenye Instagram, Facebook na Twitter, kote huko kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia habari nyingine kwa urefu zaidi ni kwenye millardayo.com.